Mfalme, wewe ndiye tunaomba uende pamoja nasi vitani, nasi tutakuwa zaidi ya washindi. Tunasimama mbele zako kwa unyenyekevu Bwana, tukiamini kwamba uko mahali hapa pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukapate kutayarisha mioyo yetu ili neno lako lipate mahali pa kutua adhuhuri ya leo. Asante kwa sababu ya kutuamsha kila mmoja wetu na kutupa nafasi ya kuwa katika ibada hii ya vijana wetu Bwana. Tunaomba Bwana ukaende kutamalaki katika vipindi vilivyosalia. Bwana wa amani, neno lako likipata kuwa la kutuelekeza, wacha tutende kama na jinsi ambavyo utatuonyesha. Mahali ambapo Bwana unastahili kutuonya, tuonye Bwana, nasi tutafundishika. Bwana, mahali ambapo tumepotoka na kutoka katika njia zako, Lord, in the name of Jesus we pray. The Lord, we are willing to be shepherded by you. Tuelekeze kwa sababu wewe ni Mungu. Ni ombi letu la imani katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Wale ambao ni wakutii ketini sasa, wale mlioketi mbeleni, asanteni kwa sababu ya kuwa manabii na kuona mmeniangalia kwa huyu ako karibu kutuambia tuketi. Nikafikiria ni vizuri kuketi kabla. Amen. Nimeshukuru pia kwa sababu ya kupewa nafasi na mwaliko huu kwa sababu ya vijana. I know that we had our youth week climaxing on the, was it the 17th or the 10th? Bwana Yesu asifiwe. Na tukashukuru Mungu kwa sababu wanayouth wetu walituhudumia, si ni kweli? Sasa pia siku hii ya leo tukaitenga ikawa ndio siku ambayo tutajipeana kwa wanayouth wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watatuhudumia nasi pia tutajipeana kwa sababu ni kipawa kizuri ambacho Bwana ametupatia katika kanisa letu. Amen. Do you agree with me that wanayouth ni baraka kwetu? Praise the Lord. Amen. Na hawana wazazi wengine wa kukimbia isipokuwa ni sisi. Si ni kweli? Tushiriki neno la Mungu kwa kifupi sana. Na tumesomewa masomo mawili kutoka kitabu cha Kutoka na lingine kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Siku ya leo sana sana nataka kuinua kipawa hichi ambacho Bwana ametupatia, and just making us aware that what we take for granted should never be taken for granted. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Ya kwamba zile vitu ambazo tunaona tukiwa nazo tunashukulia kama mzaha, hatutakikani kushukulia kama mzaha. Praise the Lord. Amen. Biblia inatuambia kwamba tumesoma neno la Mungu na of course kulikuwa na neno la mwongozo pia. Lakini katika neno la Mungu Biblia imeinua wanawake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao ninataka kutaja vitendo vyao ama maombi yao ama matendo yao ili tuweze kuyatumia na sikuinua watoto mahali ambapo wanatakikana kuinuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa hadithi ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa Jochebed. Jochebed kwa jina lingine, wale ambao hawajui hilo ni jina la mamake Musa. Amen. Mamake Musa yule wa Biblia, yule wakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, huyo ndiye anaitwa Jochebed. Na mwanamke huyu pia tukaongea pia mwanamke wa pili ambaye anaitwa Salome. Na Salome, kwa wale ambao hawajui, Salome ni mke wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Zebedi. Yeye ndiye mama wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Yohana na James and John, the sons of Zebedee, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Praise the Lord. Na wakati ambapo nilipoambia mambo ya jinsi ya jambo hili, nikafikiria kwamba mara nyingi tumegoja wanayouth wakaja kwetu, wakaja kuwa wakiwa baraka kwetu, wakaja wakatuhudumia, but I'm thinking about the whole idea ya watoto wetu na jinsi ambavyo labda tunavyowashukulia. Praise the Lord. Amen. Na moyo wangu una hofu sana nikiongea juu ya jambo hili kwa sababu kuna mahali ambapo labda tumetoka na hatufanyi jinsi ambavyo mambo yanatakikana katika jinsi ya kuelewa watoto wetu, kiasi kwamba the real importance ya kile ambacho Bwana ametubariki nacho haitoki vizuri. Amen. Maybe ni kwa sababu tunaishi katika nyakati nzuri sana na bado hatujaweza pia connect na nyakati ambazo tunaenda. Amen. Wakati ambapo watu wanaishi majira mazuri, saa zingine huwa watambui kile ambacho wako nacho ni cha maana. Amen. Mtu ambaye anaishi nyakati ambazo hazina njaa hajui kwamba unga mdogo ambao uko kwa nyumba yake ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye analea mtoto wake nyakati ambazo zinakaa kama hazina hatari, saa zingine haoni haja na haoni umuhimu wa kila mtoto. Praise the Lord.
The background ya ile neno ambalo tumesomewa katika kitabu cha Kutoka ni wakati ambapo Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wako katika nchi ya Misri, na Biblia inasema kwamba wakati ambapo Yusufu ambaye aliwaleta wana wa Israeli katika nchi ya Misri alipokufa, na kukaja pia Farao na viongozi wa Misri waliowajua wana wa Israeli walipoondoka, wana wa Israeli kwa baraka za Mwenyezi Mungu wakaongezeka sana. Wale viongozi walipoingia katika nchi ya Misri, akiwemo Farao aliyekuwa wakati ule, akatambua kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaongezeka kwa kasi sana. Amen. And when he realized, akasema kwamba hawa watu wakiongezeka jinsi wanavyoongezeka watakuja kuwa hatari kwetu. Amen. Na akaja na plans kadhaa. Jambo la kwanza, akawaingiza katika utumwa watu ambao walikuwa wakiishi katika nchi ambayo ilikuwa nzuri sana, area ya Goshen, the most fertile place in Egypt. Hapo ndio Farao wa kwanza alipokuwa amempatia Yusufu pawe ni mahali pa makao yake yeye Yusufu na wana wa nyumba na watoto ama na watu wa jamii ya nyumba ya baba yake. Na Biblia inasema kwamba walipoishi katika nchi ile na wakaongezeka hivyo, Farao aliyekuja akaona wingi wao akasema kwamba sasa tuwafanye watumwa wetu. Amen. I'm just doing a background. Na walipofanywa watumwa, Biblia inasema kwamba katika hali hiyo pia Mungu alikuwa wa neema nyingi na wakaendelea pia kuongezeka. Licha na kwamba wako katika utumwa, wanafyatua matofali na mambo kama hayo, waliendelea kukua na kuongezeka. Ikafika mahali Farao akasema hapana, wakiachiliwa hivyo watakuja kutufanya nini? Kutukalia. Akasema sasa, kuanzia sasa kila mtoto wa kiume atakayezaliwa, na hii direction haikuwa kwa kila mtu, alienda kwa wakunga, you know the midwives, na walikuwa wawili wanawake tena, praise the Lord. And the two midwives wakaambiwa, mtakapokuwa mkizalisha wana wa Israeli ama hawa Wayahudi, atakapozaa mtoto wa kiume mumuue. Amen. Wafanye nini? Wamuue ili wasiongezeke. Lakini Bwana ndani ya roho za hawa wamama wakawa tu hawangefanya kitendo hicho, na Bwana anasema kwamba aliwabariki na familia. I don't know whether historically wale watu ambao walitakana kuwa wakunga hawakuwa wanatakana kuwa na familia zao, but the Bible records ya kwamba Bwana aliwapenda kiasi kwamba wakawa na familia zao. Amen. Na hao wakunga wakakataa kufanya kazi ambayo Farao aliwaambia wafanye. Na walipoulizwa wakasema kwamba wanawake wa Kiyahudi si kama wanawake wa Kimisri. Wao hata kabla hatujafika wamejifungua. Amen. So Farao kwa sababu alikuwa na nia akasema basi kama ni hivyo, basi kama wanazaliwa kwa kasi sana na hawezi kuuliwa wakiwa wadogo na wakiwa wachanga, basi kila mtoto wa kivulana atakayezaliwa katika nchi ya Misri Myahudi achukuliwe na arushwe katika mto Nile. Amen. Kifo chake kitapatikana mahali hapo. Na amri ikatolewa. Praise the Lord. Lakini Bwana aliendelea kubariki wanawake wa Kiebrania. Na mmoja ambaye alibarikiwa ni huyu mwanamke ambaye anaitwa Jochebed. Na Biblia inasema kwamba akamzaa mtoto wa kiume, akamtazama, akaona ni mzuri, akaona hata baby boy, akafikiria akasema huyu nimepewa na Mungu, huyu siwezi nikamwachilia akaangamizwe nikiona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamficha kwa nyumba miezi mitatu. Akamficha kwa nyumba miezi mitatu. Na mtoto ambaye tunaongea mambo yake ni Musa, japo up to this point hajapewa jina. Na Biblia inasema kwamba miezi mitatu ilipofika akaona kwamba hangemficha tena. Na alipoona hangemficha tena, maandiko yanasema kwamba huyo mwanamke akafikiria kwa haraka sana. Akasema mahali ambapo vijana wote wanatakikana kuangamia ni mto ambao unaitwa mto Nile. Amen. Hallelujah. My friends, there is a place that is ready made. Mara nyingi wakati watu wa Mungu wanataka kuangamizwa, kuna kuwaga na mahali panakuwaga ready made na pametayarishwa ili watu wa Mungu wafanye nini? Waangamie. Amen. Hallelujah. Na alipojua ni mto Nile akasema huo huo mto, hapo ndio mtoto wangu ataokokea. Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Biblia inasema kwamba akatengeneza kijisanduku ama kijisafina, kisafina kidogo kilitengenezwa na manyasi ama na madhaje kwa wale ambao ni Wakikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasi ambazo zinakuwa kando za mto. Praise the Lord. Akakitengeneza, na alipoona kwamba kisafina hicho ama kisanduku hicho japo Kimetengenezwa na manyasi kinaweza kuingiza maji na the same purpose ya kuua mtoto kupitia kwa maji itafanikiwa. Biblia inasema kwamba akachukua lami akatengeneza upande wa ndani akaipaka kule ndani, making the small pots waterproof. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba akapeleka mtoni, yeye na msichana akapeleka pale mtoni katika mto wa Nile, na kando akaweka huyo mtoto.
Wake mmoja
Ni mahali ambapo Musa alikuwa anawekwa, anatolewa kwa wakati, anakuwa nasi, anarudishwa mahali pale, na akaweka sister yake mmoja ili awe akiangalia ni nini ambacho kinaendelea. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kwa sababu wale ambao wanadiscover kwamba kile ambacho wamepewa na Mungu ni kizuri na ni cha thamani, they will do anything to keep it alive. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kanisa ambalo litajua wanayouth wake ni wa muhimu, hakuna kitu ambacho halitafanya ili kuhakikisha kwamba wanayouth hao wanatunzwa. Biblia inasema kwamba alipowekwa mahali pale, binti ya Farao akaja, kwa sababu nataka kwenda mahali ambapo tumesomewa. Binti ya Farao akaja kuoga na akaona kijisafina, na lo and behold, ndani yake kuna mtoto. Alipomuona akajua kwamba ni mwana wa Kiebrania. Yes. Amen. Lakini ni mzuri, kwa sababu kitu kizuri kwa Wahibrania ni kizuri pia hata kwa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Kendo kiega kwa Wahibrania ni kizuri hata kwa Wamisri. Praise the Lord. Hawa watoto wenu unaona wazuri, ni wazuri kwenu na ni wabaya na ni wazuri kwa adui zenu. Haleluya. Tunaenda tukiconnect sasa kwa sababu tunaenda mahali. Praise the Lord. Na Biblia inasema kwamba alipoona ni mwana ni mzuri, Biblia inasema kwamba dada yake Musa akamkaribia akishangaa kwamba binti ya Farao amepata kitu, amepata mtoto, na akaja, kibali kikamfanya aulize, je, nikutafutie mwanamke mmoja wa Kiebrania? Because they were very common. Wanawake ambao watoto wao wamechukuliwa, wako na maziwa lakini hawana mtu wa kunyonyesha. Si walikuwa wamejaa? Kwa sababu kila mtoto wa kiume alipozaliwa si alirushwa kwa mto. Huyo mama akabaki na matiti yake akiwa na maziwa. Amen. Huyu msichana akauliza, nikutafutie mwanamke mmoja wa Kiebrania, kwa sababu hakukuwa na mwanamke wa Kimisri ambaye alikuwa na maziwa ya kunyonyesha watoto wawili. Amen. Ni wa Kiebrania tu. Akaambiwa yeye ndio nitafutie. Akatafuta, akapewa mtoto. Huyu nilelee. Praise the Lord. Huyu nifanye nini? Nilelee. Nitakuja kufanya nini? Kumchukua. Praise the Lord. Akaitwa. So yule mtoto akaenda akamuita mamake Musa, na mtoto akakuzwa kwa njia hiyo. Praise the Lord. Amen. Na sehemu ya pili ambayo tumesomewa Yesu ako katika nyakati zake za mwisho. Na kuanzia mahali Yesu ameanza kuongea mambo ya mahali ambapo kunaendwa. Ameanza kuongea mahali ambapo kwenye utukufu mkubwa. Hawa watu wameona Yesu akifanya mambo mengi, akifanya miujiza, akibadilisha mambo makubwa. They have seen Jesus doing miracles. Na ameanza sasa kuongea mambo ya awamu nyingine ya pili ambayo itakuwa more glorious than kile ambacho wameona. Na akasema kwamba anaenda mahali. Na aliposema anaenda kwa mahali, mwanamke mmoja ambaye ana uchungu wa mwana, ambaye anajua kwamba mwana ni wa kutunzwa, awe mdogo awe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwendea Yesu akasema, mimi nina swali. Najua nimewahi kuuliza, kuna mtoto mwingine aliniuliza swali nikihubiri. Sometimes I like the courage of watoto. Saa zingine wamama na wazee hawanaga hiyo courage kwa sababu ya kuogopa protocol. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kuhubiri na kuulizwa maswali, lakini kuna msichana mtoto aliniuliza swali in the middle of a sermon. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa huyu naye Yesu akiwa hapo akainua mkono akamwambia, mimi nina ombi. Praise the Lord. Nina nini? Huko unasema unaenda, unaweza kufanya wana wangu hawa wawili, mimi sijui wana wa watu wa wale wengine, hawa wana wangu wawili, unaweza kufanya kwamba tutakapoenda katika ufalme huo unaotaja, mmoja atakaa upande wako wa kulia na mwingine atakaa upande wa kushoto. Na mahali tumemalizia, wale watu wengine wote, in fact the rest of the disciples, the 10 of them, walikasirika sana kwa sababu ya hiyo. Ni kwa sababu ya just an innocent mother ambaye ametakia watoto wake mambo mazuri, mambo mazuri. Praise the Lord. Nilikuja nimetaka kuambia kitu kimoja, ya kwamba pamoja na tuna mpango wa kuwa na wanayouth katika nyumba yetu, wa kuwa na watoto hao tumegraduate siku ya leo, wale ambao tunatuma shuleni, I just want to bring us to the attention that we be aware that we have an enemy. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia kitu kizuri, lakini shetani hajafurahi na shetani yuko katika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wazazi, praise the Lord. Kama hatuko tunajua kwamba kile ambacho tuko nacho ni cha muhimu, tujue kuanzia lini? Kuanzia leo, ya kwamba kile ambacho tumepewa na Mungu, sisi Yetu tunakiona kizuri, hata shetani anakiona kizuri. Hallelujah. Na nimekuja in the spirit of the resurrection of Jesus Christ. If there is something that I would want to resurrect in all of us, kama kuna kitu ambacho ningeomba kifufuke katika ndani yetu, ni uchungu wa Bwana. Uchungu? Hallelujah. Simwambie jirani yako uchungu wa Bwana. Kama kuna kitu tumepoteza ni uchungu wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Actually shetani ana kazi rahisi sana na watoto wetu, kwa sababu sisi wazazi kuna kazi ambayo tumeachana nayo. Praise the Lord. Amen. Na kwa sababu sitaki kukaa hapa leo, ni siku ya mambo mengine, ni siku sana sana ya kuomba. Ninataka kuwaambieni kitu kimoja, ya kwamba Bwana anaangalia wazazi, Bwana anaangalia kanisa, Bwana anaangalia society, Bwana anaangalia taifa ambalo litalia kwamba kuna shida mahali na kuna, the Bible says ya kwamba the enemy, yule adui wetu shetani anazunguka. Amen. Kama simba akimtafuta nani? Akimtafuta mtu wa kumeza. Praise the Lord. And our children are very vulnerable. Kwa sababu sheria baada ya sheria inalenga nani? Watoto. Praise the Lord. The first law, ile sheria ya kwanza ilikuwa imetolewa, wakizaliwa wafanywe nini? Wanyongwe. Si ni kweli? The second one, basi wakizaliwa kama hawakunyongwa warushwe kwa nini? Kwa mto wa maji. Bwana Yesu asifiwe. And this is exactly what is happening right now. Ya kwamba watoto wetu hata wanangojewa tukose kufanya transition kama hii tunafanya, dunia imewangojea. Hallelujah. Si ni kweli? Imetereire tia. Imetereire uguo. If there is something ambayo unaweza kutunyokio kwa haraka sasa, ni mtoto kutoka kwa mikono ya mzazi. Ni watoto kutoka mikono ya kanisa. Ni watoto kutoka mikono ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. And I'm really pained kwa sababu nimeenda mahali juzi kufanya for the first time. For the first time katika ministry yangu, I have never felt less in control. Nimeenda kufanya mazishi. Na mimi nilikuwa nimeenda kusimama na familia, si kulia na wao. Unajua hata kulia na wao saa zingine ni kwenda kusimama ukiwa na nguvu kualiko. For the first time nikaona mzazi wa mtu akishindwa na kuweka mchanga kwa kaburi la mtoto wake. You have no control. Na siongei mambo ya Rwanda, Burundi ama kwingine. I'm talking about hii county. Bwana Yesu asifiwe. Hii parish. Amen. Ya kwamba mtoto ni wewe ulizaa, lakini in life and in death.
Hauna control yake
Amen. Wazazi mnanisikiza? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na mimi nitahubiri kisha kwamba mambo yamebadilika.
mpaka
Amen. Tutaraise watu wa mama aina ya mama ya Musa na aina ya mama ya Yohana na Yakobo mpaka dunia ijue ya kwamba kuna wazazi ambao wameconnect with the resurrection of Jesus Christ in a different way, kwa sababu kile ambacho kimefufuliwa ndani yao ni upendo wa mtoto ambao utatufanya even if it is moving mountains, we are going to move mountains because of our children. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utembee pamoja nami katika maisha ya mama yake Musa. Ameona kile ambacho amepewa ni kizuri, anajua sheria iliyoko, anajua hatari iliyoko, lakini akaamua kufanya kitu. Akaamua kufanya nini? Kufanya kitu. Akasema huyu mtoto nitamfisha, najua ni hatia, akipatikana mimi niko kwa tabu, but I know that I'm going to do something. Akamfisha kwa miezi 3. Isitoshe ilipofika akajua kwamba nitatengeneza kitu. Sijaenda shule, maybe hata sijui engineering ya meli na nini na nini. I even don't know how things work, but I know something. Zile resources ambazo niko nazo, hata kama mtoni ni manyasi peke yake yako, nitayachukua. Kama access naweza pata ni ya lami peke yake, I'll make something that will make sure that my son is not going to die wakati wengine wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Ninaweza kuwa sina resources za kutosha, but nitatumia kile ambacho kinapatikana. Hallelujah. Mungu anatafuta wazazi aina hii. Amen. Mungu anatafuta kanisa aina hii ambayo itatengeneza kisafina na ihakikishe kwamba kimepakwa lami ya kwamba maji hayawezi fanya nini? Hayawezi kuingia ndani. Kwa hivyo huyo mwana hawezi zama hata akiwa mahali hapo ndani. Na nilipokuwa nikifikiria mambo ya andiko hili, nikafikiria mambo ambayo labda tumeyaplikate. We are taking for granted that we have children. Amen. Nikaona mama mmoja ambaye aliitwa Hana, hakuwa na mtoto, lakini alipopewa alimwambia Mungu, nipatie tu, na ukinipatia nitakurudishia, nitamweka kwa hekalu yako.
Na nitawafanya hivyo bila hata sitawahi kulalamika hata siku moja ya kwamba kuna kitu ambacho nilifanya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tukubaliane kwamba sisi sote tumeanguka mtihani. Tukubaliane kanisa limeanguka mtihani. Tukubaliane kwa nyumba zetu tumeanguka mtihani. Tukubaliane kwamba taifa limeanguka mtihani. Because this nation ikiona wana youth inawaonaga wakiwa shida. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ama nchi hii ikiona wana youth inaona nini? Inaona shida. Kila mtu akianza kusimama, oh, vijana msitumiwe kurusha mawe, because everybody looks at them kama watu ambao kile wanaweza fanya ni kutumiwa vibaya. In fact, the only people ambao wanaona vijana wakiwa wazuri ni watu ambao wanauza madawa ya kulevya na mihadarati, kwa sababu wanawaona wakiwa soko. Si ni kweli? Amen. Mwanasiasa akitaka kuharibia yule mtu mwingine kitu, anatafuta vijana. Si ni kweli? Amen. Hallelujah. Kanisa likitaka kutafuta mahali shida zake ziko, inaelekewa wana youth. Si wana youth? Hata si hapo ndio resources hazipelekagwi, kwa sababu zinapelekwa kule kwingine. Amen. Hallelujah. Sasa ni wakati wetu wa kusimama na kusema kile ambacho tuko nacho kitakuwa ni cha huduma kwa vijana, kwa sababu this is the only thing that we have. Praise the Lord. Hallelujah. You know, I'm happy that Salome hakusema kwamba mimi ninaomba. Salome hakuomba kwamba mimi nikalie upande wako wa kulia na upande wako wa kushoto, kwa sababu ni mzazi, kwa sababu ya uchungu wa mwana alisema the first and the most beautiful place is supposed to be reserved for children. Amen. Hallelujah. Ama hamshangai kwamba Salome hakusema mimi nikae hapo kando upande wa kulia na wa kushoto. Alisema watoto wake, because children are supposed to be special. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaomba kusema kwamba tunataka kuinua ibada kwa sababu ya watoto wetu. Nataka kusema kwamba sisi katika unyonge wetu, kutojua kwetu, kama mama yake Musa, tutatengeneza kisafina. Amen. Even if we don't know how, tunajua kwamba tutakipaka lami. Our idea is only one, that water does not get in. In fact, hawatashikanishwa na kile ambacho kinaangamiza wengine. So remember, maji ya Nile ndio kile kitu ambacho kinafanya nini? Kinaangamiza wale watoto wengine. So her only mission was separate this boy from the waters of the Nile. Si ni kweli? Na sisi ni lazima tufanye kitu, tuhakikishe kwamba tuna separate watoto wetu na yale mambo ambayo yanaweza kuwaangamiza. Amen. Hallelujah. Kama tuta separate watoto wetu na mihadarati, we will learn a youth ministry that is both healthy na ambayo inaweza kuwa pia attractive kwa wana youth. Bwana Yesu asifiwe. So that they are not going where wanaweza kuangamia, watakuja mahali ambapo wametayarishia. Waswahili husema ukiona vyaelea vyaundwa. Si ni kweli? So anything that we want, kama tunataka success katika jambo lote, ni kulifanyia, tutalifanyia kazi. And I'm happy kwa sababu umekuja siku ya leo. And I'm happy for the church leadership ya kwamba hamkusema kwamba wana youth walikuwa siku ile nyingine na sasa hii ni siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. But I have a message for you today ya kwamba tuna Bwana ambaye kwa sababu ya kujua udhaifu wetu na kujua mara nyingi sisi lami yetu inaweza kuwa, it can only be temporary, kwa sababu lami, sijui kama mnajua lami. Amen. Lami ikianza kupigwa na joto inafanya nini? Remember this is also a desert, yes? Si itaanza kuyeyuka, na ikianza kuyeyuka si itaanza kuondoka, si maji yanaweza kuingia. Lakini tunajua kwamba sasa safina ya kweli na ya haki ni ile ambayo tuna subject watoto wetu kwa kisafina ambacho ndani yake si lami, lakini ni damu ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ni lami ambayo haiwezi kuyeyuka, ni lami ambayo haiwezi kuondoka. That we are going to intrude and in spirit make sure ya kwamba ibada zetu, taratibu zetu zinahakikisha kwamba wana wetu wanakuwa sehemu ya ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. And I'm happy because of Salome. Anasema Jesus, in your coming kingdom, watoto wangu wanaweza kukaa mmoja hapa na yule mwingine hapa. Wazazi tuamke tuombee watoto wetu mambo mazuri. Amen. Ni mara ngapi ambayo tumesimama? Ni mara ngapi ambayo tumesimama tukatamani mambo mazuri kwa watoto wetu? Hallelujah. Unajua shida yetu ni kwamba yale mambo ambayo tunawatakia ni kuwa engineer na kuwa daktari. Hapo siwezi nikawa, hapo I don't have a case with all of any of you. I mean, unajua hata without being a prophet naweza kusema kwamba kila mzazi ambaye ako hapa amewahi kutamani mtoto wake awe daktari. Si ni kweli? Na awe engineer na awe pilot. Amen. That one I'm sure. Si ni hivyo? Si ni hivyo? Si ni kweli? Amen.
But I'm not sure ya kwamba kuna wengi wameomba kwamba watoto wangu, watoto wangu. Amen. This is a prayer that is very limited. Hakuna wengi ambao najua wameomba, mtu akaomba purposefully. In fact, wacha niwaambie hata kitu kimoja ninajua. Hata kupanda mmepanda mbegu ya watoto wenu wawe werevu shuleni. I know mmepanda mbegu hata wapite mitihani. But I am not sure that I can stand here na niseme kwamba nina uhakika hawa watoto hawa watu wameomba ya kwamba mtoto wangu asikawahi kutoka madhabahuni pa Bwana. It's a prayer that we don't make often. Si ni kweli? Kana tiguo? Ni ihoya rĩceragĩrwo mũno, na hiyo ninajua kwamba watu wakiwa honest ni ihoya matahoete. Praise the Lord. So yes, we have doctors. Yes, we have engineers. Yes, we have learned young people. Lakini kile kitu ambacho hakiko ndani yao ni uungu, na they have been overwhelmed by the world. Praise the Lord. Si ni kweli? So mahali pa kuwaombea na kutamani wawe ni mahali ambapo damu ya Yesu inafanya kazi. Because that is the only way. Kile kitu kingine chote ambacho umewaombea kita make sense. Salome knows ya kwamba mimi sitaki kujua mambo mengi sana. I even don't know what title they will hold. Lakini kile ambacho mimi naomba ni wana wangu wawe karibu na nani? Yesu katika ufalme wake. Praise the Lord. Amen. Na unajua mambo yakiharibika we act surprised. Si mtu anavuna kile ambacho anapanda. But we are now going to be a generation. Kanisa la Damascus. Situjiambie kwamba we are going to be a generation that will always put our children before the Lord at all times. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ile ombi ambayo inaombewa watoto ni hii ya hapa Sunday peke yake. Hii ya wapi? Ya hapa Sunday. Hiyo ingine ya huko ni wakuwe engineer, wakuwe daktari, wakuwe nini. But my friends, dunia vile iko imepanua mdomo namna hii na itatenda mambo mabaya kwa watoto wako. So as we come, I want us to look at our coming here today kwa njia pana sana. Amen. Kwa njia pana sana. Na ndio nasema tujipeane kama hatujawahi kujipeana tena. Kwa sababu the only chance ya wana wetu kuishi ni kuwa na a functional youth ministry katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Simwambie jirani yako leo tumekuja kutengeneza kisafina. Tumekuja kufanya nini? Kutengeneza kisafina. Kwa sababu hiyo huduma ambayo tunaanza hapa, watoto wetu watafanya nini? Watoto wetu wataokolewa kutokana na mtego wa muovu shetani. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kwamba we have come to plead before God. Ya kwamba katika hii huduma watoto wetu wasimame, na atakapoingia katika ufalme wake watoto wetu waweko. Amen. Hallelujah. That is our prayer. In fact, najua tutajenga mijengo na mambo mengine, but most importantly ni kuwa plug in na kuweka mahali karibu na Bwana na Mwokozi wao Yesu Kristo. And that is going to be our permanent prayer. That is the only way we insulate them. Hivyo tu ndivyo ramli yetu itakuwa ya kufanya kazi, kuwazuia na kuingiana na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni kama mto Nile, itawameza na haitasema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I'll be a happy minister nikiona celebrations za watu wengi hapa. Na beyond everything else, your professional, your children becoming professionals in so many things. But I would want to pray that at every one time uko na nini? At every one time uko na ushuhuda ya jinsi ambavyo Bwana amefanyia watoto wako. Amen. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tunakuja kuomba na wao hapa. Baada ya this, I have a prayer to make for them. Amen. Ya kwamba tunaomba watoto wetu watenganishwe na dunia. Amen. Ya kwamba mahali pao permanently na mahali watatamani wawe na nyinyi, wawe wametoka mikononi mwenu, ni mahali ambapo Bwana na Mwokozi wao watakapokuwa. So that the power of a resurrected Jesus will be alive and evident in their lives siku zao, siku zote za maisha yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Ati hapo Bwana alipo na watoto wetu wawe hapo. Praise the Lord. Because unaweza kuambiwa mambo mengi sana. Unaweza kutayarishiwa mtego mkubwa sana. But I know ya kwamba Bwana si kama mwanadamu. Ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Amen. Na nimetaka kusema kwamba can you imagine what was happening? Destiny ya Musa ilikuwa ni nini? Awe mwokozi wa wana wa Israeli. But can you see vile ambavyo shetani ana kazi nyingi kujaribu at every turn, anajaribu kuhakikisha kwamba Musa amefanya nini? Ameangamiwa. Do you know what? The devil knows destiny za watoto wenu. Bwana, shetani anajua kile ambacho Mungu amepangia watoto wenu.
Anakijua. Na usipofanya kitu, let me tell you something, tusipofanya kitu hakika shetani ataondoka nao. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Every one of these beautiful children, hata hao tuna transit kutoka kwa Sunday school kwenda kwa brigade. Sisi pekee yetu tunajua kwamba this is a treasure that God has given us. Even the devil knows, and he's not sleeping. Halali. Amen. So tutakapoinua ombi mahali hapa, tutamwambia Bwana, tunajua kile ambacho umetupatia ni kizuri. Because the Bible says every good and perfect gift comes from above. Kiheo gĩothe kĩega na gĩkinyanĩru kiumaga na igũrũ. Praise the Lord. But I can tell you the devil is there trying to make sure that the destinies za watoto hao hawazishiki. Amen. Tunamwambia shindwe katika jina la Yesu. Tunamwambia tutafanya kile ambacho kinawezekana. Tunamwambia sisi kama kanisa la Damascus tunatengeneza kisafina. Tutakiinsulate na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hallelujah. Because the resurrected Jesus huyo ataenda kufanya kazi katika maisha ya watoto wetu, because we will let him into their lives, young and old. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaaibika. Mimi nataka tu raise generation pia ya wazazi ambao hawana aibu. Mr. Maina, andũ matarĩ thoni marathiĩ nginya kũrĩ Jesu makamwĩra atĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ ciana ingĩ, wanajua kuna watoto wengine. In fact wanajua wazazi wote hawa wamebarikiwa na watoto. But I'm not ashamed kwenda kumwambia Bwana, mimi naomba upande wako wa kulia wangu akae wapi? Bwana anakulia nyingi, wacha kuniangalia vibaya kwa sababu mimi nimeombea wangu hapo kwa kulia. Nitasema si Bwana anajua kulia yake ni wapi? Wacha aweke wangu na aweke wako. Anatiguo. Tuache kuangaliana vibaya kwa sababu ya yale maombi tunaomba. But in a whole, kama tunaweza wote tuwakute kwamba wameenda mahali panapostahili. Where they stand is not important, but who is standing with them is important. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Omba, siminua mtoto wako, Bwana msimamishe mahali katika mkono wake wa kuume, hata na mwingine kushoto. Mwingine mwambie Bwana hata akae hapa mbele. Ukitamburukia mkono hivi inakuwa ni mkono wangu, ni wewe unagusa. Omba hilo ombi na mimi niombe. But I can tell you as a church in Damascus, we go into a dispensation when we are not going to take chances, because the devil is not taking chances. Kila mtoto ambaye anaona akiwa na nyota anazima. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sijui kama mlisikia Herode vile ambavyo alikuwa mwepesi aliposikia kwamba nyota ya Yesu Kristo imeonekana. Amen. Aliposikia nyota ya Yesu Kristo imeonekana, akasema, "Ho, nendeni mkimuona pitieni hapa mniambie yuko wapi na mimi niende nikamwabudu." Lakini si ati shetani. So the devil is aware, lakini haendi kumwabudu, haendi kuhakikisha kwamba destiny ya mtoto wako imeafikiwa, anaenda kuhakikisha kwamba ameangamiza. The devil is not going to have a part in the lives of our children in the name of Jesus. We are going to defend them. Hallelujah. Kanisa la Damascus, tumefufuka kutoka kwa uzembe wa kutochunga watoto wetu na kuwachunga vizuri na kuwapatiana mahali ambapo wanastahili. Hallelujah. Hapo ndio mimi naomba tufufuliwe, tusimame mahali ambapo panatakikana. Wacha dunia ilalamike, kwa sababu italalamika anyway. But we are going to demand, we are going to ask of the Lord ya kwamba please preserve the right hand. Hata mimi sasa kama mchungaji nafikiria namwambia Mungu nini? Youth yangu yote ya Damascus, ya Lanet, wale wa Lanet West tunaweka upande wa kulia na wale wa Damascus unaweka upande wa kushoto. I mean, I have a right to do that. Kama kuna mchungaji mwingine atapiga kelele kwa sababu nimeomba hiyo, sina yeye aombee wake. Kwani mwenye kupeana ni mimi, si ni Mungu? Amen. Simwambie jirani tiga kundora ũru. Ni niĩ ngũhoera wakwa, hoera waku. Unajua kwa sababu badala ya tuendelee na ombi tunaanza kulalamikiana na kupigana. Praise the Lord. Hallelujah. So kila mmoja wetu anakuja hapa, tuko tayari kutengeneza kisafina kwa sababu ya watoto wetu. And so as we contribute for the youth ministry in this church, let us know that we are not engaging in our kawaida business. Mwambie jirani ni kisafina tunakuja kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafanya with our all. Tutachukua manyasi and everything that God has given us na tutatafuta na lami. Watoto wetu hawatazama tena. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi mazuri. Amen. Yale mengine nitaliserve kwa ombi kwa sababu ya wana youth, wacha tuombe kwa sababu ya neno. Baba wetu na Mungu wetu, tunakutukuza na tunaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya kunena nasi katika ibada ya siku ya leo. Basi tunapoingia katika awamu ya kuonyesha kwa vitendo kazi hiyo Bwana ambayo tumesema na umetufundisha kwamba tuichukue, na si kwa mzaha Bwana, tunaomba utusaidie.
Tunajua kwamba mambo ni mengi wakati kama huu, mfalme wa amani, lakini tunajua kwamba wewe ni Mungu wa nguvu na uweza, na hata kwa rehema Bwana. Wewe ambaye umesema katika neno lako kwamba dhahabu na fedha ni zako, tunaomba ututeremshie utajiri wako ili tuweze, mfalme wa amani, kufanya ibada na kufanya shughuli na ministry, the entire ministry ya youth na watoto wetu Bwana, ikawa mwanzo na kila kitu kingine baadaye. And we thank you because we know indeed by the power of your Holy Spirit utatuwezesha na utatuelekeza kutengeneza kisafina ambacho, mfalme wa amani, kitakuwa ni wokovu kwa watoto wetu na hata vijana wetu. Tusaidie kwa sababu wewe ni Mungu. Tunapofanya hivyo, tunaomba upendo wako na umoja wako, na hakika utatushindania because you God. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na sasa enendeni kwa amani. Amani ya Mungu Baba ipitayo fikra na fahamu za wanadamu wote, ili na kuhifadhi mioyo yenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Amani hiyo iwe nanyi mnapoingia katika shughuli za juma, huku mkimtukuza Bwana na kueneza injili yake. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu na kukaa nanyi sasa na hata milele.